Ndacha akaja akasema, oh, Muhammad kafinywa, Muhammad kafinywa. Kwa nini afinywe? Kwa nini afinywe?
Sijawahi kuona nabii hata mmoja aliyefinywa bavu zake.
Ndiyo kafinywa, kwa nini asifinywe sasa? Kafinywa, Muhammad kafinywa, lakini amepona. Yesu kafinywa na binadamu, Muhammad kafinywa na malaika amepona. Yesu kafinywa na binadamu msalabani, kafinywa na misumari akupona, kafa. Mbona uongee hiyo? Unakuja kuongea Muhammad eti kisa kafinywa, anaambiwa soma. Ungeongea na hiyo ungekuwa mkweli. Sasa tunampeleka shule Ndacha, sasa tunampeleka shule. Allah anasema kwenye 757 Qur'ani, wale wanaomfuata mtume nabii asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wamemkuta ameandikwa kwao katika Taurati na Injili. Kumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatabiriwa kitambo kwenye Taurati na Injili. Ukisoma Isaya 29:12 Biblia inasema, na kitabu hicho kitamkabidhiwa mtu asiye na elimu na kuambiwa tafadhali kisome, naye atasema mimi siwezi kusoma. Kumbe Muhammad ashatabiriwa atakuja kupewa kitabu, ataambiwa soma, atasema mimi siwezi kusoma. Kitabu ni ufunuo, ule maneno ya Mungu matakatifu, Qur'ani ndio kitabu chenyewe hicho. Muhammad anapewa kwenye pango, anaambiwa soma, na anasema mimi siwezi kusoma. Akaanza kushushiwa sasa haya, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu wako. Muhammad anaambiwa ndo akaanza kusoma. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika 61:6 Qur'ani, na pale Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu, ninayesadikisha aliyokuja kabla yangu katika Torati, na nitatoa bishara ya mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Kumbe Yesu, Allah anatueleza kwenye Qur'ani, Yesu ashaye kumtabiria Nabii Muhammad. Tunaangalia sasa kwenye Biblia wapi Muhammad alitabiriwa. Ukisoma Yohana 14:16 Yesu anasema, nami nitamuomba Mungu naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kumbe Yesu alimuombaga Mungu atuletee msaidizi ili tukae naye milele, na ndio maana Muhammad kaja, tunakaa naye milele mpaka kiama kinasimama na mpaka peponi tutaingia naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakaa naye milele. Lakini Yesu hajaishia hapo, akasema katika 15:26 Yohana, Yesu anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kwenu kutoka kwa Mungu, huyo Roho wa kweli. Yesu anasema huyo atakayekuja ni Roho wa kweli atokaye kwa Mungu, ndiye atakaye nishuhudia. Yesu anasema huyo anayekuja ndiye atakayemshuhudia. Na Muhammad kweli kaja anamshuhudia Yesu. Nyinyi mnasema Yesu mtoto wa Mungu, Muhammad anasema Yesu sio mtoto wa Mungu. Ukisoma maandiko kwenye Biblia, kuna siku mwanafunzi wa Yesu mmoja alimuita Yesu wewe mtoto wa Mungu. Yesu akamwambia, toka, toka mbele yangu Petro, nenda nyuma yangu, wewe ni shetani wewe, unanitaja mimi mwana wa Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu. Lakini Yesu hakuishia hapo. Kipindi wanafunzi wake wana huzuni, Yesu anataka aondoke aende mbinguni, wanafunzi wake wakaanza kuhuzunika, wakamuuliza, Bwana, unatuacha na nani? Yesu akawaambia 16:7 Yohana, lakini nawaambia kweli, yanifaa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, lakini nikienda nitampeleka kwenu. Lakini Yesu hakuishia hapo, akaendelea 16:13 Yohana, Yesu anasema, lakini ajapo yeye, huyo ni Roho wa kweli atakayewaongoza watie kwenye kweli yote, kwa kuwa atasema kwa nafsi yake mwenyewe, bali yote atakayosikia atasema. Kumbe Yesu anatuonyesha kwamba Muhammadi anasikia kwa Mungu au Mungu anampa ufunuo, ndo anakuja anatuambia sisi. Na Qur'ani inathibitisha kusoma Qur'ani 53:3, Allah anasema wala asemi kwa matakwa yake, hayakuwa hayo isipokuwa ni ufunuo tuliomfunulia. Allah anasema ufunuo aliomfunulia.